Fulani. Sasa akikugonganisha utaanza kuropoka maneno, kumbe ni shetani anapita. Yupo mtu anaelewa? Yupo mtu anaelewa hapa? Yupo mtu anaelewa hapa? Oh, mimi najua ndani ya nyumba hii sirudi tena. Kwa kweli nasema hivi, kama kuolewa mimi ndio basi, siolewi tena. Haki ya Mungu, haki ya Mungu ya wapi? Ni shetani anapita tu. Wanaume kwa kweli, wanaume mimi kweli hanisaidii chochote. Yaani mwanaume bora kuishi mwenyewe, siwezi kuolewa kabisa. Haki ya Mungu, siolewi mimi, siolewi, nitaishi hivi hivi. Wewe shetani amepita hapo, nyamaza kimya. Haleluya. Nyamaza, mwanaume simrudii tena. Wewe amekupitia tu shetani, kale ka ugomvi ni shetani. Tulia kimya, tukuze Bwana, mwambie Bwana kushukuru hata kwa hili. Najua ipo njia na Biblia inasema, lakini Bwana, Ayubu anasema lakini Bwana, unaona Ayubu aliyopitia? Unaona Ayubu aliyopitia? Neno la Ayubu, Biblia inasema mali za Ayubu zilichukuliwa, ng'ombe za Ayubu zilichukuliwa, watoto wa Ayubu wakafa, akabaki maskini. Baada ya hapo akaachiliwa majivu kwenye mwili. Hapo Ayubu anasema hivi, lakini Bwana alijua njia ninayoipitia. Akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Hayo ndio maneno ya mtu shujaa. Hayo ndio maneno ya mtu shujaa. Lakini Bwana alijua njia niendeayo, anaijua njia ninayopitia. Akisha nikishatoka kwenye haya majaribu, manake anapita kwenye jaribu, lakini anajua kwenye hili jaribu nitatoka tu. Napita kwenye hili lakini najua hili nitatoka tu. Napita kwenye magonjwa lakini nitatoka tu. Anasema akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Tena kwa Mungu, toka kama dhahabu, toka kama dhahabu. Kwa jina la Yesu. Hawa ndio wanajua kanuni za kiroho. Wanajua Mungu anaruhusu upite kwenye magumu kwa sababu kuna nafasi ya kuandalia. Mungu anaruhusu upite kwenye matatizo kwa sababu kuna nafasi nyingine ambayo inakuhitaji, na hauwezi kwenda hivi hivi. Lazima matatizo yakusukume uende kwenye nafasi. Kuna nafasi hautazipata mpaka usukume. Haleluya. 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 Yaani kuna nafasi nyingine unasukuma na matatizo, kwa sababu huwezi kwenda. Kama baraka yako, kwa mfano baraka yako iwe kijijini sehemu fulani na wewe uko mjini. Haleluya. Sio nitolee mfano wako, niseme kwamba baraka yako iwe Murusagamba, wewe unaishi hapa mjini hapa. Sasa wanakwambia Bwana, tunataka wakae Murusagamba. Mimi ni wa Murusagamba unaponiona, ila watu wengine tunadharauliana. Unaelewa? Lakini Mungu anavyoona baraka yako wewe, ukienda kukaa Murusagamba mambo yataenda kweli, familia itakaa vizuri, utakuwa na mafanikio Murusagamba. Sasa nani wa kukutoa wewe jinsi tunavyokuona ukakae Murusagamba? Na Murusagamba sio pale center, ndani kule ndio wanakuambia bwana, umechaguliwa wewe ndio unaenda Murusagamba. Lakini Mungu anavyoona baraka yako iko kule, nani anakutoa? Sasa Mungu anaruhusu kimbungambunga kitakachokuzoa, unajikuta huko Murusagamba bila kujielewa. Na ukifika kule unalia kabisa, mimi ni Murusagamba, niko Murusagamba, mimi sitaki, na mimi sitaki. Unaendelea kuishi na Bwana, sio unashangaa, kuna kitu kimeibuka, kuna kitu kimeibuka, kuna kitu kimeibuka. Unasema jamani, Mungu nakutukuza Murusagamba hii naipenda. Kinaibuka kingine. Jamani, Mungu nakutukuza naipenda. Kinaibuka na kingine, kinaibuka na kingine. Njia za Mungu hazichukuliwi. Wakati tunamlaumu Mungu. Kuna wakati mambo yanatokea tunamlaumu Mungu, lakini kumbe Mungu anayaruhusu, anaiona kesho yetu. Umetikiswa na Mungu kidogo tu, umegeuka kuwa nyoka, umewekewa mambo kidogo tu. Kwenye mafundisho yangu nafundisha hivi, ukitaka kumjua mtu vizuri kama ulikuwa mjui, mpulizie moto upime moyo wake. Wewe unaona anasema baba mtumishi, baba mtumishi, mpulizie moto. Sasa mimi nasema wewe mchungaji.